Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Tunaendelea katika somo letu la ifahamu sheria ya ndoa. Leo insha Allah tunaeleza asuwaru allati yuzawiju fiha alhakim, sura ambazo ataozesha kwa matukio baada ya kupatikana matukio hayo alhakim. Kuna mtu ambaye anazingatiwa katika Uislamu ni walii wa ndoa kama tulivyotaja, na kuna mtu ambaye anazingatiwa katika Uislamu kwamba ni hakimu, msimamizi wa mambo ya Kiislamu katika maeneo fulani au maeneo husika. Huyu ndio mwenye jukumu la kusimamia jambo zima la ndoa. Sasa kuna wakati moja kwa moja litakapopatikana moja katika haya ambayo tutayataja, jukumu hilo analibeba yeye na jukumu hilo linakuwa limeondoka kwa yule ambaye ni walii wa asli wa kusimamia jambo hilo la ndoa. Muallif rahimahullahu ta'ala katika kitabu chetu anasema kwamba asuwaru allati yuzawiju fiha alhakim, sura ambazo anaozesha hakim. Yuzawiju alhakimu wa huwa sultan, ataozesha huyu hakim. Alhakim ni sultan, kwa maana mtawala wa Kiislamu katika maeneo. Ndio asema alhakim huwa sultan, yule mtawala au naibuhu, au naibu wake, min wazirin, ambao naibu wake atakuwa ni waziri, au qadhin, au qadhi ambaye amewekwa katika kusimamia masala hayo ya sheria mbalimbali za Uislamu, au mutawalli uqudi al-ankih, au yule aliyechaguliwa ni mtu maalumu wa kusimamia mambo ya ndoa katika maeneo fulani. Anasema ataozesha mtu huyo fi 20 suratan, pale zitakapopatikana sura 20, maana hali 20 zikipatikana, moja kwa moja huyu ndo anakwenda kulisimamia jambo hilo. Nadhamaha al-Imamu al-Allama al-Sheikh Abdurrahman ibn Abi Bakr ibn Muhammad as-Suyuti, amezitunga hizo sura kwa kuziwekea nadhmu al-Sheikh Abdurrahman ibn Abi Bakr ibn Muhammad as-Suyuti, thumma sharahaha sharhan mufidan, kisha akazitia sherhe mwenyewe, sherhe ambayo ni mufida. Faqala, akasema 20 zawaja hakimun adamu alwali walfaqd walihramu waladlu safar habsun tawarin izzatun wa nikahuhu au tifluhu au hafidun idh ma qahar wa fatatun mahjurin wa man junnat wala abun wa jaddu lihtiyajin qad dhahar wa amatu rashidi la waliya laha wa baytul mali ma'a mawqufatin idh la darar ma'a muslimatin ulliqat au dubirat au kutibat au kana awlada man kafar. Fasuratu lula, sura ya mwanzo anasema mimma yuzawiju fiha alhakim, ni pale ambapo ataruhusiwa kuozesha moja kwa moja alhakim, adamul waliyun hissa, kutokuwa na walii kabisa. Yani hissa kwa maana katika hali ya uhalisia, ikawa walii wake hayupo, kwa maana labda amekufa. Bi an lam yakun laha waliyun aslan, ikawa hana walii kabisa, maanake katika mawalii wake wote wanaotakiwa kusimamia jambo lake la ndoa wote hawapo, kwa maana wamekufa au pengine wako katika umbali ambao hawawezi kufikika wala kupatikana mawasiliano yao. Moja kwa moja ikitokea hali hiyo, huyu hakim ndio atakayesimamia swala zima la ufungishaji wa ndoa. Au shar'an, au wali akawa amekosekana kisheria. Kuna wali kukosekana hisa katika uhalisia na kuna wali kukosekana kisheria. Maana yake ni wali yawezekana yupo, tunamuona huyu hapa, lakini kisheria hana sifa ya yeye kuwa wali kama tulivyoeleza katika vile vizuizi. Moja kwa moja basi wali unahama kwenda kwa hakim. Anasema hii shar'an bi an yakuna fihi mani'un, ikawa huyu wali anao kizuizi, min sigharin, labda ni mdogo. Kwa maana tumesema kule katika kitu kinachomzuia wali kutokufungisha ndoa ni yeye kutokuwa amefikia umri wa kubaligh. Maanake hili linamzuia yeye kutokusimamia swala zima la nini, la ndoa. Au jununin, au kuwa na tatizo la kiakili, au safahin au nahwiha, wala waliya abadu minhu, wala hakuna anayefuatia baada ya yeye, labda ni kaka yake, na ukimwondoa huyo kaka yake hakuna mwingine tena ambaye yupo katika zile daraja za mawalii ambaye anaweza kusimamia jambo hilo, kwa maana ambaye yupo na anatakiwa kusimamia jambo hilo isipokuwa ni huyo tu, na yeye ndo ana moja katika hivi vizuizi ambavyo vizuizi hivi ni vya kisheria na sio vya hisia. Ya pili anasema athania, katika hali ambayo ikitokea ataozesha hakim au qadhi katika maeneo husika, faqdul wali, Kutokupatikana wali. An ghaba, ikawa labda kasafiri, walam yu'lamu mautuhu wala hayatuhu, na haijulikani kwamba huyo kadhi yupo au walam yu'lamu mautuhu wala hayatuhu, hatujui kwamba huyo wali wake yuko hai au ameshakufa, kwa maana yupo katika pahala ambapo hatuna taarifa zake zozote. Maana yake moja kwa moja atakayesimamia swala zima la usimamizi wa hiyo ndoa atakuwa ni hakim. Athalitha, ya tatu, anasema ihramu lwaliyi bilhajj, yule walii wa ndoa atakapokuwa akafanya safari ya kwenda hija katika kuhirimia, au umrati, au atakapokuwa katika ibada hiyo ya hija au ya umra, sahihan kana au fasida, sawasawa ibada hiyo itakuwa ni sahihi, kwa maana akaenda kuhiji na ibada hiyo kafanya kwa kuto kuyafanya yale ambayo yanaiharibu ile ibada yake, kwa maana ndio sahihi, au fasidan, au hata kama huko katika hija atayafanya yale mambo ambayo yanaharibu ibada yake. Katika hali zote, mujarradi kuwa ameenda katika ihram au ameenda katika hija au katika umra, moja kwa moja haruhusiwi kufungisha ndoa. Na itakapotokea hali hiyo, maana yake mwenye haki ya kusimamia swala zima la ufungishwaji wa ndoa ya huyu binti atakuwa ni nani? Ni hakim moja kwa moja. Faida ambayo tunaipata ambayo katuwekea muallifu rahimahullah, anasema fatantaqilu ila alhakim, kwamba ule usimamizi wa hiyo ndoa utakwenda kwa hakim, walaisa liwakilihi, hautokwenda kwa wakili, hata wa in kana alwakilu halalan, hata kama yule wakili atakuwa hajahirimia swala hilo la hija. Amma ma warada anna rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, ama kile kilichopokelewa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam tazawaja Maimunata bint al-Harith, kwamba alimuoa Maimuna bint al-Harith, ni hadithi sahihi. Khalat Ibn Abbas, ambaye huyu ni shangazi yake Ibn Abbas, wa huwa muhrimun falidhalika jawaban, hali ya kuwa na Mtume yupo katika ihram. Hadithi hii ina majibu mawili. Kuna khilafu ambayo iko baina ya wanazuoni, baina aljumhur pamoja na madhhabu al-Ahnafi kuhusiana na hadithi hii kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama alimuoa Maimuna akiwa katika ihram, kwa maana wanazuoni katika madhhabu al-Ahnafi wao waliichukua kama ni hoja na kuifanyia kazi kwamba hata kama mtu atakuwa katika ihram anaruhusiwa kuoa, kufungisha ndoa, kuoa na mengineyo, ikiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alifanya hivyo. Lakini iko hadithi nyingine ambayo Mtume imepokelewa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ambayo hiyo ndio jumhuri ulama wao wameitegemea, kwa maana ni hadithi inayosema kwamba haruhusiwi mtu kufanya tendo hili la kuoa au kufungisha ndoa anapokuwa katika ihram. Kwa hapa wao kama madhhabu Shafi'i, kwa mujibu wa msimamo wao na namna walivyozifahamu dalili hizo, wakaja na majibu ya aina mbili katika kujibu kuhusiana na hadithi hiyo ambayo baadhi ya wanazuoni wameitumia kama hoja ya kuthibitisha kwamba upo uhalali na ruhusa ya mtu kuoa pale anapokuwa katika ihram. Wakasema ina majibu mawili. Ya kwanza, anna hadha min khususiyatihi, kwamba hili jambo ni katika jambo maalumu tu kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kama min khususiyatihi zawajuhu min ghairi sighati, kama katika yale mambo ambayo ni katika khususia, maana yake ni katika mambo ambayo sisi katika umma wake haturuhusiwi kuyafanya, isipokuwa hayo ni mambo maalumu tu anotakiwa kuyafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na miongoni mwa mambo ambayo ni katika hususia yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ni yeye kuoa pasipo kupatikana sigha ya ndoa, kwamba nimekuozesha, nimemuoa, zile ambazo ni sigha za kabuli wal ijabi. Kazawajihi Zainab bint Jahshi, kama alivyomuoa Zainab bint Jahshi, wa zawajuhu bilafdhi alhiba, na kule kuoa kwake kwa lafdhi ya hiba, wa biduni mahri, na kuoa pasipo kuwa na mahari, ni katika mambo ambayo ni maalumu kwa sallallahu alayhi wasallam. Lakini ya pili, wasahihu, kauli ambayo ni sahihu, annahu tazawajaha wa huwa halalun, alimuoa hali ya kuwa ameshamaliza ibada ya hija, walaisa muhrimin, alimuoa hali ya kuwa sio mwenye kuhirimia. Wa Maimunata wa Abu Rafi'i, wanasema kwamba huyu Maimuna ambaye ndio katika hadithi hiyo amenukuliwa kwamba ndio aliolewa na Mtume pamoja na huyu Abu Rafi'i, humul ladhina rawau, ndio walioipokea hadithi hiyo, annahu tazawajaha wa huwa halalun, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuoa Maimuna hali ya kuwa ameshamaliza ibada ya hija. Fatuqaddamu riwayatuhuma ala Ibn Abbas, hiyo inatangulizwa riwaya ya hao wawili kuliko riwaya ya Ibn Abbas, liannahum ashabu sha'ni, kwa sababu wao ndio wahusika wa tukio.
Tutakapoyasoma masala ya at-taarudh, pale tunapopatikana dalili mbili ambazo dalili hizo zikawa dhahir, zinaonesha kana kwamba kuna ukinzani baina ya dalili hizo katika vitu ambavyo vinaondoa taarudh kwa jamhur, pale ambapo itakapopatikana katika moja katika hizo dalili kuna mtu ambaye amehusika katika tukio, maana yake kauli yake itakuwa ina nguvu kuliko yule ambaye hakuhusika katika tukio. Maana yake Maimuna pamoja na Abu Rafi ni watu ambao walikuwepo katika hilo tukio, isipokuwa Ibn Abbas hakuwepo katika tukio. Kwa hiyo riwaya ya hawa jumhuri wakawa wameitegemea zaidi kuliko riwaya ya Ibn Abbas. Kwa hayo ni majibu kuhusiana na suala hilo. Tunaendelea arabia ya nne, al-adlu ni pale ambapo wali atakapokuwa amekataa kumuozesha huyo binti yake kwa makusudi. Wa huwa haramun, ambalo jambo hili al-adlu ni haramu. Na adlu maana yake kaieleza muallif rahimahullah akasema, wadhalika bi an tad'u albalighatu alaqilatu ila kuf'in, kwamba yule mwanamke akawa amemtaka mwanaume fulani ambaye huyo mwanamume ni kufi yake wayamtani'u alwaliyu min tazwijiha, lakini wali akawa amekataa moja kwa moja kumuozesha kwa huyo mwanamume ambaye huyo binti amemtaka. Wala budda min thubutihi inda alhakim, na ikiwa kitapatikana kitendo hiko kwamba wali wa ndoa amemkatalia binti yake kumuozesha kwa mwanaume ambaye binti kamleta na binti huyo kamridhia na mwanaume huyo ni kufi kwa huyo binti. Kwa hiyo yule wali akawa amefanya kitendo hicho cha kukataa kabisa kuto kumuozesha. Maana yake kwanza, hatua ya mwanzo, jambo hili linatakiwa liwe limefika kwa nani? Kwa hakim, kwa maana limeenda kwenye mamlaka husika, kwa kadhi. Likishafika hapo bibayinatin, liwe limeenda na ushahidi kwamba amekataa, au imtinaihi min at-tazwiji bihudhuri al-hakim, au akawa yule baba amepelekwa kwa hakim, kisha pale pale mbele ya hakim akawa amekataa kuonesha msimamo wake kwamba hataki kumuozesha kwa mwanaume huyo, baada amrihi lahu lidhalika, baada ya kuwa ameamrishwa kufanya nini, kwamba ameamrishwa na hakim amuozeshe, yeye akawa amekataa. Ikiwa baba atakataa, maana yake kadhi atalibeba jukumu hilo la yeye kusimamia ndoa hiyo. Haya ni machache katika mengi ambayo yapo katika chaneli yetu ya Kabeke TV. Endelea kuwa nasi kupata faida kupitia chaneli yako ya Kabeke TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.